Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, Spika la Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kushutumu mambo ya vurugu kule Migori County kwa ajili mambo ya UDA. Imefika wakati wa Kenya saswa vijana tuwache ujinga na ukumbafu ya kulipwa shilingi 200. Mimi ningeomba Rais William Ruto ungefeka DCI wafanye uchunguzi. Kama kuna mwanasiasa yoyote alilipa vijana afuruge mkutano ya UDA kule Migori County, wote wakamatwe hao vijana, wakamatwe hao wanasiasa na wote wapelekwe industrial area, wafungwe miaka 10. Ndio hiyo kumbafu na ujinga ya wanasiasa kulipa vijana kutumia vibaya iishe. Kila mwanasiasa na kila chama wako na haki kumiliki wala kupeleka kampeni mahali popote pembe yote hapa Kenya. Ninashutumu ukumbafu, ujinga na ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu. Wewe kama kijana umelipwa shilingi 200 ati unaenda kufuruga mipango ama yenye usiki nayo. Kama wewe sio mwana UDA unaenda kwa UDA kufanya nini? Ninaomba DCI, tafuteni yule mtu aliyetuma vijana, aliyelipa vijana, kamata huyo, kamata vijana wote, peleka gereza. Hao wajinga waenda waoze huko kwa gereza. Hii ni karne 10 ama karne 20. Hatuwezi kuwa baada ya kwamba hadi kama kuna chama fulani imekuja maeneo yenu mnaenda kufuruga, mnaenda kufuruga, kwani Kenya ni ya mama yenu? Kila chama kuna haki kufanya kampeni ama kufanya kongamano mahali popote hapa Kenya. So ninashutumu ujinga na kumbafu jana ilifanyika kule kwetu Migori. Vijana kama hao na wanasiasa kama hao wote wakamatwe wapelekwe jela. Na huyu mwanasiasa atafutwe, kwa sababu najua kuna mwanasiasa aliyelipa hao vijana, aliyetuma hao vijana ili avuruge mkutano ya UDA. Mimi si mwana UDA, lakini sitaki ujinga ukumbavu kama hiyo. Ati bado saa hii kuna maneno ukipeleka mambo ya siasa yako unafurugwa. Unafurugwa na nani? Kwani Kenya kuna ya mama ya mtu? Imefika wakati sisi kama vijana tutoke kwa ujinga. Na ninaomba serikali mufanye kwa haraka, kwa pesi, weka kila mtu ndani aliyefuruga mkutano ya UDA. Ndiposa kila hii nikipanga pia mkutano yangu na ya Maina jana itafurugwa. Sitaki ukumbavu kama hii. Weka kila kijana ndani, mwanasiasa aliye sponsor au ndani. Tukuwe na taifa yenye iko na freedom, yenye iko na usawa. Kila chama ako na haki kufanya mkutano mahali popote. Tutoke ujinga kama hii. Hakuna ngome ya mtu. Kenya hii hakuna ngome ya mtu. Kila ngome fuata vijana, weka kwa mfuko, lipia pesa, pea hao pesa kwa group, wafanye maendeleo, si pesa ya pombe ya kwenda kulipa vijana ili walete vurugo. Ningekuwa kwanza bado ni jana, ningetumia hata silaha yangu kuua kijana moja, ndio wanipeleke mahali wanaweza kunipeleka. Mtoke kwa ujinga vijana, mtawawa na mtapoteza maisha yenu. Chama iko na haki, iko na haki, chama iko na haki. Unataka kuniambia kwamba ODM hawezi fanya mkutano Sugoi ama Uasin Gishu County? Hiyo ni kumbafu. Raila akienda, baba yetu akienda kule Sugoi, hakuna mtu anafuruga mkutano yake. Kwa nini UDA akifanya mkutano yao inafurugwa? Kwa sababu gani? Lazima tukue na akili timamu. Hii mambo ya wanasiasa kututumia sana sana Luoland muda mrefu imeisha. Ikome ni ikome kabisa. Sisi sio mdasa ya wanasiasa Luoland, wanatutumia vibaya. Hiyo ishe. Na naomba serikali weka hao vijana ndani. Funga. Nutafute finya hao waseme ni nani aliwalipa pesa. Aliyetoa pesa pia finya makenda yake akae kwa gereza. Lazima tukuwe na freedom ya siasa, tukuwe na usawa ya kufanya siasa na kufanya maendeleo. Hiyo mambo ya lazima ishe. Mambo ya siasa hii, mambo ya kuvuruga chama ya watu lazima ishe. Ninashutumu, sitaki kumbavu kama hiyo. Mimi ni kijana, nikianza kuvuruga mambo ya chama zingine, je, kesho ni kama niko na kiongozi wangu nataka kuenda maeneo fulani, si nitafurugwa ama nitawawa? Lazima serikali aweke mambo ya usawa. Finya, finya kijana, finya. Akilipa 200 yeye afuruge mkutano ya mtu, finya huyo. Lazima tukue na kijana jue ni nini anatafuta hapa Kenya. Sasa hamna kazi. Wewe umepea 200 kwenda kuvuruga chama cha mambo ya kongamano ya UDA. Inakufaidi nini? Ukipigwa risasi, mama yako na bibi yako ndio wanabaki wakilia. Na ulisema serikali, basi serikali ilikutuma uende uvuruge mkutano ya UDA. Lazima tukue na usawa. UDA kuna haki ODM ako na haki, Jubilee ako na haki kufanya kongamano mahali popote. Kaunti 47 tuko na usawa, lazima tufanye siasa zetu kaunti 47. Hii mambo kwingine kusema ati mwingine hawezi fanya hapa nini, hawezi weka hapa mkutano, hii lazima iishe hapa Kenya. So ninakuomba sana sana DCI, mfanye kwa upesi, mtafute huyu mwanasiasa aliyetoa pesa yake ile furuge mambo ya UDA. Nikimaliza nataka kusema.